Yetu. He has led our team kama minority leader wetu, and all retrogressive legislation imeletwa kwa bunge. Yeye ndiye ameongoza timu yetu kule bungeni, kutoka ile finance bill ya 2023 iliyotoa mambo bottom ikapeleka up kwa mambo ya ushuru. Huyu Bwana Mbui ndiye aliongoza timu yetu kupiga no kwa hiyo finance bill. Finance bill 2023 ilipoletwa tena, yeye ndiye ameongoza timu yetu kupinga ile finance bill. Ilisababisha vijana wetu Gen Z, 65 of them kuuawa because of bad legislation, akiwemo mjukuu wa Muindi Mbingu Rex Masai kutoka hapa Machakos. Legislation comes, we have confidence ya kwamba he will lead our team. Hata wakati impeachment ya Riggy G imekuja bungeni, yeye ndio amesimama na kulead team yetu kupiga no kwa hiyo impeachment. Eti wanasema ati Riggy G alikuwa anapigania mambo ya shares ya mlima. Kwa sasa tunasikiza wenzetu kule Nyanza are also fighting for shares. Kweli si kweli? Wana ODM wanasema hao wanataka share kubwa zaidi ya ile share wamepewa, wale mawaziri wachache wamepewa. Hata wameanza kudemand wapewe sasa ile position ilikuwa ya Riggy G. They are also fighting for the same shares. So that impeachment haikuwa na any basis. And we know that in the fullness of time, Bwana Riggy G will be vindicated. So kule tunaenda, we are looking forward to, na hiyo sio tu hii mambo ya freedom of worship. Ile katiba ambayo tulipigania hapa wakati wa uhuru wa kwanza, tukiwa na mzee hapa Paul Ngei, akiwa na Jomo Kenyatta na Jaramogi na Masinde Muliro na Ngala. Hiyo katiba ya kwanza guarantees the same freedoms, including worship, freedom of expression, freedom of movement na freedom zozote za kuassociate under any political formation. Ile katiba ya pili ambayo pia tumepigania, second liberation, tukiwa tena na mzee Nthenge alitoka hapa, tukiwa na Bamaris, Masinde Muliro, Jaramogi na wengine. That constitution that we now call 2010 constitution guarantees the same freedoms. Kwa hivyo hatutakubali any retrogressive politics ya Bwana Ruto that would undermine the same constitution. Not just freedom of worship, freedom of movement and association. Sasa tunaona jana ndugu yetu Riggy G anaenda kufanya mkutano. Yeye anatoka Nyeri County, wanamzuia asiingie Nyeri. Anaenda Kagio kule Kirinyaga, wanamzuia, wanampiga tear gas. Sisi tunajua ya kwamba Bwana Ruto anajua it's a matter of time. The writing is on the wall. Na hiyo writing on the wall inasema ni one, one. Hii ni kitu anajua. So there are few things he wants to use. And his choice weapon is violence. Tumeona akitumia fujo kwa hii uchaguzi mdogo pale Malava. Walitumia a lot of violence, wakachoma magari yetu, wakaumiza, wakaua watu hadi kule Chwele. Tumeona violence upande wa Mbeere. And now he is starting to unleash violence on the opposition. Tumeenda kuzika juzi mke wa JM Kariuki pale Nyandarua, tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo na Riggy G. Kutoka kule kufika mji wa Gilgil, ile violence tuliona pale, na sisi tunasalimia wananchi, walisema msipite, mtusalimu, wakaleta fujo pale. Juzi tukiwa na huyu Senator Seki tumekuwa Narok, Riggy G akakuja kuomba kura kuombea senator wake. Ile fujo tuliona kule, nikaona Riggy G akatoa helmet. Sijui hiyo helmet ulitoa wapi bwana? Sababu Riggy G amejua he's targeted, amejipanga. Sasa pia Bwana Kalonzo lazima pia tuanze kutafuta hiyo helmet. Lazima tujipange, sababu Kasongo has sensed defeat, and that is why they are going to resort to violence. And today we want to demand institutions that have been tasked to provide security, to deal with goons, to deal with violence. Why are you not acting? IPOA, Tangu huyu rafiki yangu Victor Munyaka, huyu jamaa alipigwa karibu auawe, Range Rover yake ikapigwa risasi, sijui ilikuwa ngapi? Risasi tatu. Tukawa na Senator Methu who was attacked. Jamleck Kamau was attacked. Sisi sote tulienda IPOA. Report tumepeana hadi sasa, tangu Julai mwaka jana, the attack in Kigumo on our team kule Murang'a, not a single arrest has been made. Tangu Malava, Mbeere, Chwele, not a single arrest has been made. IPOA, kazi yenu ni nini? IEBC wana uwezo wa kudisqualify any candidate perpetrating violence. Since we reported, up to now IEBC has taken no action. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kwamba unless we clean up IEBC before the next general election, we will not have a free and fair election. Unless huyo Marjan atolewe, the CEO, na ile timu yake kutoka Venezuela wanaitwa Smartmatics, we will not have a free and fair election. So hayo ndio baadhi ya mambo we want to say, we will not relent until what is right is done. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru na niseme mkiona huyu Kalonzo mumwangalie na macho yote mbili. Sijui kama mmenielewa. Mkiona huyu Kalonzo mumshike na mikono yote mbili. Sijui kama mmenielewa. Kule mbele naona mambo ni mtamshika mkono. Na mkituona na huyu Riggy G na hii team, sisi tumeamua liwe liwalo, tutashikana hadi mwisho, hadi mtu anaitwa Kasongo asonge arudi Sugoi. Mko tayari? Tumesema tutaungana na tutoe mmoja wetu atakayebeba bendera yetu, atakayehakikisha Kasongo ni one. Mtatunga mkono jamani? Na msishtuliwe na the fake opinion polls. Nakubaliana na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Mbuya amesema hapa. There is a deliberate attempt kutumia fake opinion polls kudunisha Bwana Kalonzo, kumweka chini Riggy G, kumweka chini Wamalwa, alafu Kasongo mwenyewe anajiweka wapi? Juu. Chama chake UDA kinawekwa wapi? Juu. So tunataka tumwambie Bwana Kasongo, use all the fake opinion polls. You will not change anything. Hata ukisema uwekwe juu, juu, juu zaidi, bado tutakupeleka nyumbani. Asante, Mungu awabariki.
Wow. Sasa naona kabla kumwita ndugu yangu Riggy G, Bishop, and sitting next to Governor. Actually, what has happened in Machakos is very significant. That hata mwenyewe as a party leader wa Wiper Patriotic Front, nilikuwa nikijiuliza, how will Governor now work with Secretary General of United Clergy, a preacher of the gospel, afanye kazi na Governor Wavinya? We need to congratulate you, both you, Governor and Bishop, because you have set a very good example that it is possible. And if you are going to preach integrity in this country, because I'm quite sure there are things that Governor anaambiwa na Bishop which no other minister yake anaweza kumwambia. And I've seen commitment and I've seen sincerity. So once again, musikie kwamba tumekuja tu kusema pole, and also the ministry of presence. Mama athe twanena twakila, kĩw'ũ kyakĩla, kĩw'ũ kyakĩla mũtu. Mtaturuhusu because honestly this is important. Na huyo mzee mwenyewe Mungu amempa umri, amazing, amazing life we are celebrating. So on that note, tumkaribishe ndugu yetu Rigathi Gachagua na yeye atoe rambirambi zake.
Thank you. Tafadhali tuketi. Baba Askofu na kanisa, familia ya mzee wetu Jonathan Kiilu, wakiongozwa na rafiki wetu Bishop Nzomo, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mbui Na wale wote ambayo wamefika hapa katika hii sherehe ya kumsindikisha huyu mzee baba yetu, na wale wote marafiki na familia waitu muyaseo muyaseo ingi muyaini museo na mavinda onde muliega andu aitu muri o kuo no mwiyumiriirie ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Asante sana. Thank you very much. Baba Askofu, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi. Bishop Nzomo ni rafiki wa familia yetu, wamekuwa wakifanya kazi pamoja na Reverend Dorcas. Amewahi kufika kwangu nyumbani Karen, tumekula pamoja, tumeketi pamoja. Ameweza kufika kwangu wa Munyoro, tumekuwa family friends, na kwa hivyo tulipopata habari ya kwamba mzee wake ameaga, tukasema tutakuwa pamoja kwa maombi na kuja na handkerchief kupangusa nyinyi machozi. Kwa hivyo kwa niaba ya familia yangu, Reverend Dorcas na vijana wangu, tumekuja hapa Kathiani kuja kusema pole na kuambia nyinyi asanti kwa kuja kushikilia hii familia. Hiyo ndio desturi na mila ya Afrika. Mmoja wetu akiwa na majonzi, tunakuja na kitambaa kupangusa yeye machozi. Kwa hivyo Bishop Nzomo and your family, please take heart. Tuko pamoja, tutaendelea kukuombea. Mimi sitaki niseme mengi, lakini kwa sababu niko hapa Ukambani, lazima niongee na nyinyi Wakamba kidogo. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Mumefurahi Kuzo amefika? Makuzo wapendane wasipendane? Waongee wasiongee? Wapange pamoja wasipange? Najua sisi Daktari Kalonzo Musyoka, Wakamba na watu ya mlima tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatukuwa tunaongea. We are one family but we never sat together. Any family that does not sit together gets destroyed. Ile hasara yote Wakamba mmepata, ile hasara watu ya mlima tumepata ni familia kukosa kuketi. Lakini sasa tumechanuka kama familia, si ndio? We'll stay together as a family. Niliona watu ya ODM wakiambia Kalonzo, oh, sisi tunataka wewe lakini hatutaki yule Riggy G. Sasa utaambia mtu awachane na ndugu yake? Yeah? Na hao wako kwa Kasongo. Kama mnataka Kalonzo, mtoke kwa Kasongo mkuje muambie mkiwa hapa ndani. Oh, wengine wanakuja kuniambia wachana na hii Kalonzo. Hakuna pahali mtaenda na yeye. Mimi siko na Kalonzo kwa sababu ya siasa. Hapana. Mimi niko na Kalonzo Musyoka kwa sababu hii ni familia. This is a family issue. Na mimi nataka kuambia Kasongo na watu yake, muachane na familia yetu. Si nyinyi mko na familia zenu? Mnauliza nini familia yetu? Mambo ya familia mtajulia wapi? Si mambo yetu tunaongea kwa nyumba kama familia. Sasa ile tunapanga kama familia huko ndani nyinyi mtajua. Wapange huko kwao kabisa. So mimi niulize nyinyi watu wetu. Baitu? Eh? Kiongozi wenu ni nani? Iko mwingine? Iko mwingine? Na hii chama ya kina Kavaloko inatoanga wajumbe kutoka wapi? Mimi nauliza huko Machakos Town, hii Kasongo anapata wabunge kutoka wapi? Na huyu ndio kiongozi wenu. Huyu kiongozi ataenda wapi bila askari? Ta mimi nataka nikiwa hapa Kathiani, si hapa ndio kwa General Mulinge? Yule alisaidia Jomo Kenyatta. Nyinyi ni waungwana na nyinyi mnajua mambo ya askari kwa sababu ya Mulinge. Kama kuna constituency imepatia Stephen Kalonzo Musyoka askari, huyu mheshimiwa Mbui ni watu ya Kathiani. This is a very dependable general. Huyu akiweko Kalonzo analala mpaka anaota akijua ako sawa. Mtashikilia Mbui? Mimi naomba watu ya Kathiani mshikilie huyu mtoto. Kama mnataka kusaidia Kalonzo, Na mujisaidie, mutamushikilie. This is a good foot soldier ya Kalonzo, si ndio? Mimi naomba nyinyi tutembee pamoja. Sisi tumeketi na Kalonzo na Wamalwa na Tembea, Matiang'i na kila mtu, na tutasikizana tutoe mtu mmoja. Lakini nyinyi, huyu Kalonzo wenu kama anatukanwa hapa Ukambani na akina Kawaya na wengine na mumenyamaza, heshima atatoa wapi kwingine? Si lazima mfalme aheshimike nyumbani? Kama watoto wanazunguka huko wamepewa pesa na Kasongo wanamtukana, na nyinyi mnakosa kumlinda. Lakini hapa Mumbuni North mlifanya ungwana. At least mlionesha mnaheshimu kiongozi wenu. Mimi niulize tu, hii safari ni mrefu na tutatoboa. Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Na tunajuana na yeye vizuri. Waswahili wanajuana na nini? Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million vote, nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri. Akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Eh? Eh? Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pale, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa. Kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa. Lakini mimi nimejipanga siku hizi. Akinizuia mimi navaa vizuri, nang'ang'ana, naingia. Jana alikuwa ananikataza. Kufika hapo nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapiduka wakakuja pande yangu. Sasa yeye vile ajui ile Wakikuyu wako pale ni watu ya Mau Mau. Hawataki fujo na hawataki kutishwa. Walipiga mzungu mweupe akarudi kwao. Sasa kati ya mzungu mweupe na William Ruto nani yako na nguvu? Sasa mimi nimesema hata akinikataza kwenda round Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mikutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini. Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia nimeamua because ananitatiza, nimetafuta njia. Monday asubuhi nimeitisha radio inaitwa Kameme. Nitaongea na Wakikuyu.